Na juhudi za serikali za kumaliza ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Naivasha kuelekea Nairobi zinaendelea huku upangaji wa reli ukianza katika eneo la Suswa, kaunti ya Narok. Hatua hii ya pili ya ujenzi huu ambayo inagharimu serikali shilingi bilioni 140 inatarajiwa kutamatika hivi karibuni. Kulingana na kiongozi wa wahandisi wanaoendeleza ujenzi huu, James Karanja, mradi huu umeweza kunufaisha Wakenya wengi, haswa wenyeji ambao wanapokea asilimia 40 ya zabuni. Zaidi ya Wakenya 20,000 wameweza kuhifadhi ajira kupitia mradi wenyewe.
Over 20,000 of our Kenyan people are participating in the railway construction. And the knowledge they are gaining, if you have a chance to talk with them, you see it has residue value for this country. Even though the Chinese are coming to assist us at the beginning to construct the railway, the downstream work and that downstream development will only be done by those people who have gained knowledge. The kind of economic stirring which will take place, the transformation, we look forward to most of these locations where the railway is passing, developing into industrial activity and economic zones.